Kimefanyika katika bustani ya Uhuru na kule Nakuru. Profesa Maurice Amutabi ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na tuko naye Daktari Solomon Njenga ambaye pia ni msomi wa masuala ya uongozi na siasa. Karibuni sana tena na shukrani kwa kuendelea kuwa nasi katika kuangalia zile kampeni mbili ambazo umekuwa ukifuatilia.
Asante Zubeda. Asante.
Je, umeridhika na kile ambacho umekiona? Je, wale viongozi wamejiuza jinsi ambavyo inastahili?
Nafikiria asante Zubeda kwa swali. Nafikiria cha kwanza ni kwamba tulitegemea kwamba Uhuru Kenyatta katika speech yake ama kuongea kwake angetaja masuala fulani ambayo Jubilee imetimiza katika miaka 4.5 ambayo imepita. Akataja kwamba elimu wamejaribu wazavyo, akaahidi Wakenya kwamba akichaguliwa wataongeza kwamba elimu ikuwe free mpaka secondary school. Tukategemea kwamba atasema kwamba agriculture ameimprove namna gani kwa sababu tumekuwa na shida ya chakula Kenya. Akasema kwamba watafanya juu chini waone kwamba bei ya chakula na kadhalika ishuke chini. Akaongea mambo ya SGR, mambo ya infrastructure, tulitegemea atasema hivyo. Kila ambacho hakutaja na ambacho najua wengi walikuwa wanategemea kwamba atataja ni mambo ya usalama, haswa Kenya kuwa Somalia, kwamba tutabaki kuwa kule na tunaona kwamba usalama wa nchi unazidi kudhoofika na kuharibika na kadhalika. Alafu pia kutaja ambayo ni muhimu sana kwamba reli itakapofika Nairobi, ishafika Nairobi, itaendelea kufika maybe Malaba au Busia lini, hakutaja hilo,
Lakini kutukiwa katika hilo swala la reli, unakumbuka Raila Odinga akihutubu katika bustani ya Uhuru alikosoa sana huo mpango akisema umejawa na ufisadi, ndipo sasa mataifa kama vile Uganda hayataki kushirikiana na Kenya, akisema kuwa Tanzania itatupita na mradi huo utakwama katika kaunti ya Nakuru, hususan katika eneo la Naivasha.
wakajiondoa.
Hiyo ndio njia ambayo alistahili kuifuata Raila Odinga. Na je, atajiuza kwa kutumia mradi huu wa reli ambao unauzwa katika upande wa Jubilee?
Unajua kwa sasa NASA ni upinzani na tulitegemea kwamba katika majibu yao watasema kwamba SGR haikuwa ni mpango ya Jubilee, ilikuwa ni mpango ya serikali ya nusu mkate. Tutegemea aseme hivyo, na kwamba badala ya SGR kutimiza hela ya shilingi 250 billion ili cost 370 billion, karibu bilioni 100 zaidi ya ile ambao kwamba waliahidi. Sasa akakosoa hilo na tulitegemea kwamba atasema hivyo. Alafu pia reli ilikuwa kwamba ifike Malaba iende mpaka Uganda, lakini Uganda wakajiondoa wakaweka mradi wao kupitia Tanzania kwa sababu ya ufisadi wa Kenya. Tulitegemea kwamba atatoa hilo swala na kadhalika. La pili pia akasema kwamba wakaahidi wanafunzi kwamba watapata laptops, lakini hawakupata laptops, na wale ambao wamepata tablets na sio laptops. Akasema kwamba pia katika kupanga maneno ya Jubilee ni kwamba wanataka kuiba uchaguzi. Hiyo ilisemwa na Orengo. Ikawa kwamba kuna njia tatu ambazo walisema kwamba ameona Jubilee inapanga kuiba uchaguzi, na akasema kwamba IEBC waepuke na kuiba uchaguzi na kadhalika.
Na
Sasa alitaja masuala mengi hapa ambayo kwamba ni ya kuchanganyisha, lakini ni kwamba NASA lazima tutegemea kwamba kwa sababu ni upinzani watatoa yale ambao ni malalamishi yao na yale ambao watafanya. Na Raila alitaja baadhi ya vitu ambavyo watafanya, na haswa Kalonzo Musyoka akataja baadhi karibu miradi mipangilio 7 katika elimu, katika afya na kadhalika. Na pia Jubilee pia akataja success zao katika mambo ya afya na kadhalika.
Daktari, tukiwa bado katika hili swala la wizi wa kura, tumeona hiyo ndio mada ambayo imeuzwa zaidi katika mkutano wa NASA, ambapo tuliona Joho ndiye alikuwa wa kwanza kuzungumzia swala hili, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, wote wakitishia kwamba IEBC isidhubutu kuiba kura ya Raila Odinga, kwamba sasa wamejipanga na wako tayari kulinda kura yao. Je, kwa maoni yako unadhani nini ambacho kinasababisha wasiwasi huu katika NASA?
Zubeida, asante. Katika tukiongelea juu ya uuzaji wa wizi wa kura, kuna historia. Wale ambao wamesomea siasa ama wale ambao ni wachanganuzi wanaweza kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kunyang'anywa ushindi katika 2007 na for 3 times, na wanasema ya kwamba IEBC ambayo iliweza kufutiliwa mbali ya Kivuitu, halafu kwa kuja ya Isaac Hassan, na sasa tuko na ya Chebukati. Wanaweza kusema ya kwamba katika muda ambao umepita ama miaka ambayo imepita hawana imani, kwa sababu Wanasema ya kwamba kura zimeibiwa.
Lakini wanakuwa hawana imani vipi na wao pia wanachangia katika kuchagua wale makamishna? Unajua hilo ndio swala ambalo huleta mkanganyiko.
Wache ni
Nafikiri ni mpangilio, lakini mpangilio ni mpangilio kwa sababu unapotazama vile IEBC ilivyopanga mambo kama ku print ballot papers, wakasema kwamba itafanyika kwa njia huru, alafu koti ikakosoa akasema kwamba hii process haikuwa huru kwa sababu wananchi hawakushughulika.
Nyinyi wenyewe mmewachagua.
Alafu printing ilikuwa kwamba NASA waende pale, Jubilee pia wakuwe pale Dubai washuhudie vile ambavyo wanafanya printing ballot papers, wanapo zipack wafunge weke vifuli vyao padlock zao ndio zifike hapa, ndio wakuwe kwamba ni imani kwamba wanafanya kazi ambayo. Sasa kulikuwa na baadhi ya area.
Lakini kila mmoja alialikwa kwenda Al Ghurair, si ndio?
Zubeida, mambo huwa
Kidogo daktari utachangia muda usio kwa mrefu. Tuvuke tuingie katika kaunti ya Nakuru ambako Mark na Maso wamekuwa wakifuatilia ile kampeni ya mwisho ambayo imefanyika katika kaunti ya Nakuru. Je, Mark, wenyeji wa kaunti ya Nakuru wameshawishika na kile ambacho wameelezwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto?